Sasa gavana wa kaunti ya Trans Nzoia GEORGE NATEMBEYA amemchukulia hatua za kisheria KIMANI ICHUNGWA kufuatia matamshi yanayodaiwa kuwa ni ya kashfa aliyotoa wakati wa hafla ya umma. Kisa hicho kilitokea Januari tarehe 3 mwaka huu katika mazishi ya mamake spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula. Katika barua aliyotumiwa ICHUNGWA na mawakili wa NATEMBEYA Oringe Waswa na Opani Advocates, ICHUNGWA ametakiwa kuomba radhi kwa matamshi hayo. Mawakili hao wamempa ICHUNGWA siku 3 kujibu, huku wakisisitiza msamaha huo kuchapishwa kwa ufasaha katika matoleo yajayo ya magazeti ya Nation, Standard na The Star. Kulingana na wawakilishi hao, shutuma hizi zilitolewa bila kujali tabia yake ya kukashifu na kusababisha uharibifu mkubwa wa sifa zake NATEMBEYA na kuathiri uaminifu, uadilifu na hadhi yake kitaaluma. Iwapo ICHUNGWA sasa atashindwa kuchapisha msamaha huo, anaweza kukabiliwa na athari za kisheria kama ilivyoainishwa na timu ya wanasheria wake NATEMBEYA.
Ati wewe ni governor unakuja kujipiga governor kitu gani? Achana na sisi wewe. Akome asikome? Akome asikome? Wachochezi wakome wasikome? Wakome wasikome? Wamuache Ruto wasimuache? Na uheshimu huyu speaker wewe governor. Nimekuona mara mingi ati kila mazishi unaenda kutukana Wetangula. And you have no shame to even stand here and claim, oh, I have friends in this family. Fred is my friend. Tim Wanyonyi is my friend. If Tim Wanyonyi is your friend, Speaker Wetangula is a brother to Tim Wanyonyi. If Fred is your friend, Speaker Wetangula is a brother. Please respect people and we will respect you back. Kwa hayo mengi na kwa heshima kubwa, Speaker wa Senate.